Haya makosa huwa yanatokea, inatokeaga kwa wachezaji senior, unaona. Kwa hiyo ikitokea kwa mdogo, basi mnaanza kumsakama, maana wakubwa hamtaki kuwasema. Siku moja kabla yake kuna mchezaji kakosa penalty, lakini penalty vile vile inaamua kwamba unaweza ukashinda au ukatoka draw, lakini hakuna mtu akazungumzia. Mpira wa jana vile vile nilikuwa naangalia Big Star na wale Kagera, kulikuwa na mchezaji akavutwa karibu na boksi, wala refa hakujali, hakumwangalia. Kama mkiwa na marudio mtaangalia hata ile penalty waliopewa, lakini akipewa penalty Singida Big Star wachambuzi wanakaa kimya tu, lakini akipewa Simba tu basi wachambuzi 20 wanataka licha ya kuchambua wanashambulia. Sasa na wachambuzi wawe fair, timu nyingi zinaonewa, unaona, lakini nyewe amefocus tu kwenye timu mbili. Timu ligi haina timu mbili, ligi ina timu 16 na nyewe amepewa zamana ya kuzungumzia wote, sio mnazungumzia ushabiki tu. Mtu wa Simba anataka kuiponda Yanga na mtu wa Yanga anataka kuiponda Simba. Kwa hiyo tumekuwa wachambuzi, mmekuwa wapondaji. Unaona, kwa kila mtu awe ajue kazi yake ni kuchambua, sio analeta ushabiki kwenye uchambuzi. Kwa hiyo nasema tu kwamba makosa huwa yanatokea, na mara nyingine mchezaji anakosea tena na anakosea tena kosa hilo hilo tu. Tuna mchezaji mmoja wa kwetu Simba amefanya makosa mara tatu tukasababisha kufungwa goli, lakini maisha yanaendelea, na huyo mchezaji licha ya kufanya makosa bado anaendelea kuchezea first 11. Unaona, lakini mwalimu na nyinyi wote ni mashahidi kwamba alivyokuwa anafanya makosa siku za nyuma zimeshaanza kupungua. Ni kazi ya mwalimu kumfahamisha kwamba makosa kama hayo yasirudiwe. Na huyo mchezaji sisemi kwamba hatafanya, atafanya kosa tena, lakini si ndio mpira? Na kosa moja kwenye mpira ni goli moja. Kwa hiyo kosa lake limesababisha, lakini haina maana kwamba mnaanza kumsakama kama sijui kabaka au kaiba. Unaona? Kwa hiyo nawaomba tena Watanzania tuwe wastaarabu, tuwe tunawajenga watoto. Hawa ni watoto wetu. Kwa hiyo tuendelee kuwajenga kisaikolojia. Maana naposema watoto wetu ni watoto wa kila Mtanzania mtu mzima. Kwa ajili hawa ndio wataweza kupeperusha bendera ya taifa letu. Naam.